Ebana, yani kwa mara nyingine tena tunakutana pande hizi kuja kujuzana mambo ambayo yana trendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na leo nimekuja na jipya kutoka kwa Diamond Platnumz linalomhusu Harmonize na WCB Wasafi. Ebana, issue ni kwamba zile tetesi basi za Harmonize kuondoka WCB, Diamond bana ameamua kuzitolea ufafanuzi na amezungumza, yani kwa mara ya kwanza ametoa kauli kuhusiana na tuhuma hizo za Harmonize kutoka Wasafi. Lakini naomba nisiwe msemaji sana na nisizungumze yaliyo mengi kwa sababu mengi zaidi ameyaongea Diamond Platnumz, na imani watu mtamuelewa, na kwa kile mtakachokisikia basi mtakifahamu kiundani zaidi na mtakifafanua zaidi. Naomba nikuwekee klipu hiyo ya Diamond Platnumz uweze kuisikiliza basi pamoja na kile ambacho amekizungumza. Usitoke.
Kwa hiyo anayetaka kushiriki anakuwepo, asiyetaka kushiriki hatuwezi kumlazimisha. Sisi tumetengeneza platform ambayo kila msanii aweze kushiriki. So jukumu letu sisi ni kumpigia kila msanii. Msanii kama hataki aende zake. Hatukulazimishi. Sisi tukija tunajasa wewe nani? Kwa hiyo mtu kama hajakuwepo, hajataka. Ila wengine pia tunagawana katika mikoa tofauti tofauti. Mfano mikoa inayofuata kuna wengine wametaka lakini hawajaingizwa katika mikoa hii. Mikoa inayofuata mtaona. Kwa hiyo itakuwa tunagawana tofauti kwa sababu wasanii tuko wengi sana, hatuwezi kwenda wote mkoa mmoja au vibaya. Lakini tujitahidi kila mtu tumchukue, na kinachokufanya usaidi ubaki katika show nyingi. Ukifika kwenye stage unafanya vitu gani? Mtu kama Young Killer una festival, auwe. Usipoua huwezi kuwepo zote, ni uongo, kwa sababu kuna wasanii wengine wote tunapendana nao, wote na shikaji zetu, wote ni familia, huwezi kumnyima huyu mpe huyu. Kwa hiyo maana tunajitahidi kila mtu apate, kila mtu apate, kila mtu apate. Ila kama ule mwingine ambaye hajataka aondoke zake, kwani sisi atusaidia nini?
Balaa zito.
Barazi.
I don't know my bwana RJ. Neno moja.
Kwa hiyo anataka.
Ebana, natumai umemuelewa na umemsikia na umesikiliza kile alichokizungumza. Hayo ndiyo yanayojiri kutoka kwa Diamond Platnumz. Hebu naomba uniachie comment yako hapa chini uniambie kwamba wewe je, unalionaje hili swala au unachukulia vipi hiki ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Lakini tunaomba nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe chaneli hii ili uwe unakuwa wa kwanza kila siku basi kupata matangazo yote yatakayojili hapa. Bonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.